Hello guys, kutoka JJ Family. Mimi ni Justin na huyu ni na sisi ni JJ Family.
Jacqueline. JJ Family.
Sasa kama tulivyoambia kwenye video iliyopita, leo tuna safari, tunaelekea sehemu ambayo mama hajawahi kufika wala mtoto hajawahi kufika. Lakini destination hata mimi sijawahi kufika. Kwa hiyo mimi nimeshawahi kuishia njiani na wao wanaanza ndo kabisa upya, yani hawajawahi kufika hata njiani tu. Kwa sasa hivi ndo tunasubiria gari hapa tuweze kuondoka. Tulitakiwa tuondoke saa 5, lakini kama unavyojua saa hizi ni saa 6 inaelekea na nusu. Lakini tunaenda kwenye shughuli ya ndugu yetu anaitwa Haleluya. Kwa hiyo ni kijana mtakatifu, Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kwenye sherehe ambayo itakuwa siku ya kesho Jumamosi. Leo ni Ijumaa ya tarehe, leo tarehe 8, si ndio? Itakuwa kesho tarehe 9. Kwa hiyo tutaenda, tutasherehekea, tutaenjoy then tunarudi. Nini? Kuhusiana na Hale, Hale bwana ni ndugu yetu wa karibu sana, ni mtu tumekuwa naye, ni kiuhalisia ni binamu yangu, lakini naonaga binamu ukisema inakuwa mbali sana. Nasemaga tu ni kaka ambaye tumekuwa pamoja kwenye harusi yangu alikuwepo, ndawekea kapicha hapo kidogo muone. Alikuwepo kwenye harusi yangu, kwa na mimi naenda kwenye harusi yake. Sasa na fun fact ni kwamba yeye, mimi nilifunga ndoa tarehe 6 mwezi wa 9, yeye amefunga tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa hiyo tumepishana mwaka mmoja na siku kama 3 tu. Kwa hiyo angerudisha nyuma kidogo tungekuwa tulifunga siku moja. Yaani ndoa zetu zingekuwa na birthday moja, sema tumepishana mwaka tu. Kwa hiyo ndio hivyo guys. Tunaenda wapi? Naomba uendelee kuangalia video.
Alafu pia kingine kizuri, siku ya harusi yetu, kumbuka alikuja na mtoto mdogo.
Alikuja na mtoto mdogo.
Alafu na sisi tunaenda na mtoto mdogo.
Na si jamani, unaona? Yaani yeye alipokuja alikuwa na mtoto mdogo wa kumbeba kabisa. Kwenye picha ile watakuwa walionekana. Tutawaonyesha guys. Na sisi tunaenda vile vile na mtoto mdogo. Kwa hiyo yani mambo yanajiseti mle mle, yani mambo ni moto. Na kama ilivyo kawaida tuko na binti yetu hapa. Kwa mara ya kwanza anapanda basi la abiria.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza anapanda basi la abiria.
Ni kweli.
Ndio hivyo guys. Kwa hiyo tutakuwa na nyinyi kwenye experience nzima.
Pole mwanangu.
Anashtuka anaposikia honi, hajazoea haya mambo.
Pole.
Okay guys, usiache kusubscribe na kuendelea kuwa pamoja na sisi katika safari hii. Na tutakwambia destination tukishafika. Ndio tutakwambia. Kwa hiyo unaweza ukagesi hapo chini tunaenda wapi. Lakini ni huku nyanda za juu kusini. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapo mkoa wowote ukatuandikia kwenye sehemu ya comment hapo. Atakayepatia
Ana vocha 10,000.
amesema huyu mama huyu. Hebu rudia tena wajue ni wewe uliyesema.
Yaani.
Okay guys. Hapana we.
Wewe kauma tajilia huyu kama wewe utaki. Wewe kauma.
Yaani bwana mimi naonaga una nani kweli.
Nini? Na nani kweli nini?
Hamna sawa yani wewe bwana. Sisi ngoja tuende bwana.
Na haya iko wapi gari sasa?
Ndio huyu anatupeleka.
Akubariki nani?
Ah, haya safari njema.
Haya bwana tutaonana.
Mimi nataka nikwambie nampa hela umpe naye akapenda kupiga.
Hivi vitu vya upendo. Cheki wanaua simba, wanaipi. Huu ni ukatili wa wanyama.
Yaani.
Au kwa sababu simba ni katili ndio anaonekana yeye ndio mkatili.
Katoto kwa watu.
Pita sasa.
Jioni mbele. Mbele. Mimi sana pita dirishani.
Yule Samuel walikuwa na duka maeneo haya pia.
Anafika.
Wana duka.
Anakuwa ni maeneo huko.
Ah, duka tu ilikuwepo baba yake sijui kwa nini alifungua.
Mhm.
Umeona mtaa pale nilikwambia nyumbani kumeshuka.
Tukiwa njiani nilipata nafasi ya kumbeba binti yangu na ilikuwa ni moment nzuri kwa sababu kwanza ndo mara yake ya kwanza anasafiri kwenye basi la abiria, lakini pia kama familia pamoja, lakini pia mimi nikiwa nimembeba ilikuwa ni experience nzuri sana. Tulidhani anaweza akawa anasumbua sana na nini, lakini alikuwa ni mtulivu. Alikuwa analia mara chache tu na lazima kuwe na sababu ya msingi. Safari ilikuwa inaendelea vizuri kabisa. Kwa wale ambao wametembea tembea mikoa ya kusini wanaweza wakawa wanajua tunaelekea wapi wakiona stendi hii ya mabasi. Hebu niambie kwenye sehemu ya comment, unahisi tunaelekea wapi?
Guys, tulikuwa hapa kulikuwa na kafoleni kidogo.
Mm?
Nilikuwa nasema kwamba tumekuta foleni. Yaani msafara, kwa hiyo tukasimama kidogo. Sasa hivi safari inaendelea tena. Kwa hiyo watu ni mbio mbio. Wapi mbona sijaona ulivyoonyesha? Wapi? Kama hamna watu pale. Ukiona sehemu hamna watu ni dangerous hiyo. Twende hapa kwenye watu wengi. Asante dada, siku nyingine.
Nadhani ushajua kwamba tuko jijini Mbeya, na tulivyofika katika stendi ya mabasi ya 88 wote tulikuwa na njaa, hasa mke wangu ambaye ananyonyesha. Kwa hiyo ikabidi twende sehemu tuweze kupata chakula kidogo. Kwa hiyo tukaenda kwenye mgahawa ulio karibu, basi tukaagiza chakula ili tuweze kupoza njaa na safari iendelee zaidi.
Kuna sehemu unakuta bata. Guys, tumefika destination. Na kama uliona basi utajua kwamba tulifika Mbeya. For the first time mama amefika Mbeya. Na anapata chips za Mbeya. Lakini hajafika Mbeya mjini.
Chipsi ni viazi.
Hajafika Mbeya mjini. Tuko 88 hapa. Safari inaendelea. Sasa kutokea hapa hata mimi ni mgeni huko tunakoenda. Ha? Guys, unahisi tunaenda wapi? Unaweza uka comment hapo chini, lakini sasa hivi ndo mara yake ya kwanza. Tuko na mtoto hapa anatuangalia tu tunavyokula chips. Yeye hawezi, maana ashapata chakula chake tayari.
Baada ya kupata chakula, sasa tulikuwa kwenye gari nyingine tukielekea kwenye destination yetu ya pili. Kama nilivyokuambia, kuanzia hapa mimi ni mgeni kabisa. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya na nimeishi Mbeya, lakini kuanzia hapa na kuelekea tunakoenda bado sijawahi kufika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni experience yetu ya kwanza kabisa, mimi na mke wangu pamoja na mtoto.
Asante. Asante.
Safari iliendelea na kadri tulivyokuwa tunazidi kwenda mbele, gari ilikuwa inazidi kujaa vibaya sana. Watu walikuwa wamesimama kwenye siti, tumeshona ile mbaya. Kwa hiyo ilikuwa ni experience yetu ya kipekee sana. Lakini kwa sababu tumetoka Dar es Salaam na tumeweza kuishi kule, tunafahamu kwamba mnaweza mkabanana kiasi hicho. Safari iliendelea mpaka wakati wa usiku sana, kwa sababu tulichelewa kufika Mbeya mjini. Hatimaye tulikuwa tumefika eneo la tukio. Sasa kuna mengi yaliweza kutokea hapo. Niliachwa na gari kwa sababu mke wangu alikuwa anashuka kwenye kituo kimoja ili aende akalale mahali ambapo pana utulivu kidogo. Lakini katika mchakato wa mimi kushuka na kumshusha yeye ili mimi niendelee na safari, gari ikaniacha. Kwa hiyo ikabidi mimi ni mwachie mabegi dada yetu mwingine aliyekuwa kwenye gari na mimi niendelee kumsindikiza mke wangu, then nipande gari nyingine niende sehemu husika. Lakini tukaja tukakutana stendi, na hapa sasa tulikuwa tunaelekea nyumbani kwa bwana harusi. Ilikuwa ni usiku, hakuna taa, lakini kama unavyoona njia pia ilikuwa ni mteremko. Hatimaye tukaweza kufika eneo la tukio ambapo tulikuwa tumekusudia kufika. Tulipofika tulikuta shughuli imeshaanza, yani namaanisha shamra shamra pamoja na chereko zilikuwa tayari zimekwisha anza. Watu walikuwa pale wakisikiliza mziki mkubwa. Kwa bahati mbaya sana, kwa sababu ya mambo ya YouTube na copyright, siwezi kuweka mziki waliokuwa wanasikiliza ili uweze kuona watu walivyokuwa na shangwe. Kwa hiyo tukaanza kuingia ndani ambako ndo nyumbani kwa mwenyeji wetu, na tulifurahi sana kukutana na ndugu, na kama nilivyokuambia mziki ulipigwa karibia usiku mzima. Lakini kwa sababu kulikuwa hakuna utulivu, mke wangu hakuweza kulala hapa, ndio maana tulimwacha sehemu nyingine. Na kwa hiyo mimi ilinibidi kwanza nifike nisalimie kwa wenyeji wangu, ndipo niende nikalale sehemu nyingine. Kama unavyoona hapa, dada zangu walikuwa mbele na watu walikuwa wanacheza kama unavyoona.
Good morning guys, mambo vipi? Mimi Justin kutoka JJ Family guys. Kama mlivyoona tuko mazingira mengine kabisa sasa hapa. Niko nimepelekwa sehemu ya kulala na nataka nikwambie tu kwamba tumekuja Tukuyu, tulifika usiku sana. Naona video hii ishia hapa, then tuanze video mpya ambayo itahusisha tukio lililotuleta huku. Kwa hiyo guys, naomba muendelee kusubscribe, endeleeni kutazama, endeleeni kunitumia maoni kupitia sehemu ya comment. Tutakutana tena kwenye video nyingine.